Yanga na Simba katika ule uwanja mkubwa mara nyingi inakuwa changamoto sana kwa timu zinazotoka mikoani, lakini kwa Namungo hali ilikuwa tofauti. Muda mrefu Namungo walikuwa wakishambuliwa, walionyesha kuwa wana uwezo wa kuvumilia, wana uwezo wa kuhimili kutotoka nje ya plani yao ya mchezo bila kujali ni namna gani Simba wanakuja. Ndicho ambacho kilionekana katika kipindi cha kwanza. Simba walionyesha kwamba wanashambulia kwa nguvu kwenye lango la Namungo, lakini mwisho wa siku wakawa hawafanikiwi sana kupata zile nafasi za wazi za kuweza kufunga magoli, japokuwa walikuja kufunga hayo magoli mawili ya mapema na baadaye goli la tatu katika dakika za mwisho, lakini mwisho wa siku Namungo walikuja vizuri sana, na naweza kusema goli la tatu limekuwa ni goli ambalo lina changamoto kidogo, kwa sababu ukitazama tukio lilivyokuwa ni dhahiri lilikuwa ni mpira ulimkuta Meddie Kagere akiwa katika eneo la kuotea. Ulipigwa mpira mrefu na Jonas Mkude, mpira ambao ulienda kutua kwenye kichwa cha John Bocco. Kama ule mpira uliopigwa na Mkude ungeenda moja kwa moja kwa Kagere, nafikiri ungemkuta Kagere kwenye eneo ambalo bado hajasogea mbele akawa ameotea. Lakini baada ya mpira kwenda kutua kwenye kichwa cha John Bocco, Meddie Kagere alikuwa tayari amekwisha move kwenda mbele. Kwa hiyo ulimkuta akiwa kwenye eneo ambalo tayari lilikuwa ni la kuotea, lakini mwisho wa siku hatuna VAR. Kwa hiyo ni matukio ambayo wakati mwingine sisi tunapata nafasi ya kuona mara ya pili, mara ya tatu, unajiridhisha. Lakini kwa mwamuzi ambaye yuko pale moja kwa moja, wakati mwingine kunakuwa kuna wakati mgumu. Lakini mwisho wa siku muhimu kwa wao ni kupata alama tatu muhimu kwenye hii mechi.
Katika takriban mechi tatu mfululizo safu ya ulinzi ya Simba inaruhusu mabao. Inaonyesha safu ya ulinzi ya Simba ishaanza kuzeeka, ishakuwa zee.
Michezo mitano mfululizo, magoli matano wameruhusu, akiwepo golini yuko Beno Kakolanya. Nafikiri kuna changamoto kwanza kuanzia kwenye issue unayosema hiyo, inawezekana muda umeanza kuwatupa mkono baadhi ya watu.
Umri.
Ukitazama performance ya mtu kama Erasto Nyoni kwa siku za karibuni, sio yule Erasto ambao tulimshuhudia msimu uliopita akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao wako katika ubora mkubwa. Tangu alivyopata majeraha aliyomweka nje kwa muda, alivyorejea sijaona Erasto akirejea katika ule ubora wake. Unakumbuka kwenye mechi ile ya fainali ya Kombe la Mapinduzi hakuwa na performance nzuri Erasto. Mara nyingi Mtibwa walikuwa wakitumia sana eneo lake kuwadhuru Simba. Vivyo hivyo hata ukitazama siku ya leo namna lilivyotokea goli la kwanza la Namungo ni mazingira ya yeye kutokuwa katika hali nzuri Erasto Nyoni. Kwa hiyo naweza kuungana mkono na wewe kwenye kesi ya kwamba wakati kwa baadhi ya wachezaji unaweza ukawa unaelekea kuwaacha kiukweli.
Kwa namna ilivyo Wawa na Nyoni na umri wao, anatakiwa mmoja lazima awe damu inachemka kidogo. Ukiweka wote pale magari ya mkaa unaweza kukuta trip shamba trip garage, wanaenda kokota kwenye nyavu.
No, no, nadhani
Inawezekana hiyo ndio inayowagharimu. Labda ungetafuta staff nyingine. Hivi kina Mlipili waliwaondoa wale
lakini
Bado wale ni wachezaji wa Simba.
vijana. Sasa kama unajua unatakiwa unatengeneza kidogo chemistry.
Kama
Unaweka mtu mzima
hiyo Rwambano nakumbuka ile Deo Njole OCD anamaliza na Kasanga Bwalya. Deo anafukuza Kasanga anaokota.
Deo bado dam changa, Kasanga mkongwe.
Anaokota. Lakini wote sasa ndio hiyo trip shamba trip gereji.
Kila mtu anataka mtume mwenzi.
lakini magoli yaliyofungwa ukiachana na goli la kwanza, goli la pili nadhani ni moja magoli bora sana, Lucas Kikoti. Goli zuri sana Mbwiga, imepigwa mashine kama yadi 25 hivi 26.
Hatari. Yule fundi kajiseti kwanza.
Lucas Kikoti goli zuri sana. Lakini ukiachana na hilo, ni nadhani pia kumekuwa kama kuna kind of rotation kwenye defense na mabadiliko ya hapa na pale, na mimi kiukweli tangu Simba iliyokuwa Champions League kabla haijaondolewa msimu uliopita, si ndio? Sikuwahi kuwa muumini mkubwa. Mimi niko kwa uwazi kabisa. Sikuwahi kuwa muumini mkubwa wa partnership kati ya Wawa pamoja na Erasto Nyoni, kwa sababu huwa nahisi kwa namna moja ama nyingine huwa kuna namna ya kukosa, ni kama kila mmoja anakuwa kama, okay, kwa lugha za kizamani Mbwiga wanasema wote kama wanakuwa kama sweepers, si ndio? Hamna mmoja ambaye yeye ni mguu shingo, mguu wa roho. Wote
Yaani hamna anayeweza kutumwa. Wote wanapenda watulie, watume mtu.
wote exactly. Wote ni kama kila mmoja ni kama kiongozi, si ndio?
Yeah.
Na mara nyingi ukifuatilia vilabu vingi vinakuwa na defenders ambao mmoja anakuwa ndio yule kama kiongozi, anakuwa na mentality ya kuongoza defense line iendeje. Lakini ukiangalia hata goli lilipotokea la kwanza ilikuwa ni mistake ambayo marking mbaya sana ya Erasto Nyoni, ule mpira unampita waenda kufungua goli la kwanza na Shabalala anakosa namna ya kufanya, wanafungwa. Lakini moja ya vitu ambavyo mimi vimenivutia Njenge kiukweli na Alex na Mbwiga, Ni mfululizo wa aina ya magoli anayoyafunga Hassan Dilunga. Sitaki kuamini kama anabahatisha tena, umeelewa eh? Kwa sababu unajua nahisi ni kitu ambacho anakifanyia mazoezi kwa muda mrefu, kwa sababu nakumbuka dhidi ya Alliance pia ana drive vile vile, anapata nafasi, anakaa vizuri, anafunga shuti nje ya 18.
Mazoezi.
Lakini nadhani kuna mchezo mwingine alifanya hivyo hivyo. Leo akiwa unajua ukiwa unaangalia hata wale defenders wakati wanamwangalia wanamuona kabisa ni mtu anaye drive na mguu wa kulia Alex. Ana drive, anamtizama, anajua na yeye anakuwa alitizama goli, lakini anaachia shuti kwa mguu wa kushoto. Leo nimeona magoli mawili mazuri ambayo ni highlights kabisa, ambayo nadhani yalikuwa yanaweza kawa contenders kwa msimu huu.
Ingiza cross nzuri sana ndani, Francis Kahata. Namna hiyo ndicho ambacho anakifanya Kahata Francis. Ni kama alisikia hivi kwamba dakika 21 zimekwenda bila bila, kaona hata wacha yake moja hapa, na bado anaendelea kuwa kwenye vichwa vya habari vya kikosi cha Simba. Iwe kwenye wakati mzuri. Suleiman Matola anakuwa mkali kidogo uwanjani licha ya kwamba tayari timu imepata bao. Cross nzuri sana ya Shomari Salum Kapombe, Kahata Francis akajitwisha kichwa kama ambavyo alifanya katika mchezo wa kombe la FA, akiamua matokeo ya mwisho ya Simba kwenda kusonga mbele. Ndicho ambacho anakifanya hapa, akitengeneza njia. Imekuwa nzuri kwake na imekuwa nzuri kwa Simba. Sven van der Broek, kasi ya George Makanga. Luka Kikoti, bado nafasi, wanaandika bao Namungo FC na wanarejea tena mchezoni. Bigirimana Blaise, kile ambacho alikuwa kikitafuta hatimaye amekifanya. Aga angalia Beno David Kakolanya, jambo limekuwa ngumu. Aha. Sangula linapigwa huko kwenye brass band ya Namungo nje kusindikiza ushindi huo. Ilikuwa mwanzo kwa jaribio la George Makanga, na hii ikatengenezwa na Lucas Kikoti. Mpira ukaenda moja kwa moja ndani na hatimaye anafikisha pasi ya tatu ya goli, yeye mwenyewe akiwa na mabao matatu. Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise akiingia kwenye vichwa vya habari vya Namungo. 1-1. Alikaa kwenye nafasi nzuri sana Kikoti, na lile ndio eneo ambalo mshambuliaji anapaswa kusimama. Meddie Kagere, safari Simba imekwama. Hassan Dilunga geukia ndani, HD Hassan Dilunga, Thunderbolt. Angalia ile Nurdin Balora mwenyewe alikagua akaona hata si size yangu, si sehemu ambayo anaweza kwenda, na Hassan Dilunga anachukua ushujaa wa Simba. Mashabiki wakiwa wamenyanyuka tayari, Simba wamesogea tena mbele. MK14 alifanya setup kwa Hassan Dilunga ambaye aligeuka tu mbele ya Lucas Kikoti. Drive in ya kwanza, ya pili kachia kombora kali nje ya 18. Nyavu zikawa zinatabasamu namna hii. Nurdin Balora haamini, Hassan Dilunga anashangilia na Simba wamerudi kwenye kuongoza 2. Bigirimana Blaise na Reliant Lusajo. Luka Kikoti, Lucas Kikoti, na si Kikoti cha Dar es Salaam, hiki ni cha Lindi Ruangwa. Fantastic finish. Simba mtaambia nini Luka Kikoti? Beno David Kakolanya anaokota nyoya, haamini, lakini nyavu inatikisika namna hiyo. Shabiki wa Namungo akiwa anajaza nje. Super, super, super finish. Bigirimana Blaise kwa Reliant Lusajo ndiko ambako kulikuwa na hesabu zake. Lucas Kikoti akahesabu 1 2, akaambiwa kwenye 1 na 2 ni mimi DJ Kikoti. Ndivyo ambavyo ameweka kambani, kisawazisha kile ambacho amekifanya Hassan Dilunga katika bao la pili la Simba. Sasa mzani mfawazo, Jonas Mkude, Sharafuddin kwa MK14. Hatimaye, hatimaye Bull Striker Terminator Cyborg macho ya paka amerejea tena. Florentina Zabron, setup nzuri sana ambayo ameifanya Sharafuddin, anatembea kibaba sana. Angalia ambacho amekifanya Ikianza kwa Jonas Mkude, kapigwa pasi na Jonas, eneo ambalo alikuwa amesimama MK14. Haya, Jonas Mkude, pasi ilianzia kwake Sharafuddin wakati anapiga pasi, ni dhahiri MK14 alikopokea mpira alikuwa amezidi.
Bosi, bosi. Oi. Niko hapa ndani hapa.
Open, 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 Najib, more, more.